Who help Chebet to murder and kill her boss? Hiyo ndo maswali saizi DCI inachunguza na DCI bado inaendelea kutafuta ni nani alisaidia huyu msichana kugonga bosi wake, ni nani alimsaidia kuzika bosi wake pale kwa shallow grave, kwa yani kaburi ya futi 2. Nani alimsaidia kuchimba? Nani alimsaidia kubeba hii mwili? Unajua ni kizungumkuti yenye DCI inajaribu kuelewa nini iliendelea. Sababu mpaka saizi waamini kwamba ama iaminiki kwamba ati Chebet mambo yote alifanya akiwa mwenyewe. Ati Chebet aliua Jane Wamboi akiwa mwenyewe hivi mwenyewe, akamuua na akamzika na akatoka kwa scene na akaifunika vizuri na akarudi pale wapi? Kwa ile plot ya Jane Wamboi kuendelea kufanya kazi yake kama caretaker. Hiyo ndo kitu. Na ukiangalia hadi watu wengi, Wakenya wengi wanasema kwamba kwa sababu saizi DCI imeshachukua simu ya nani? Ya huyu Chebet. Ifanye uchunguzi ione kama kuna communication yoyote ilikuwa inaendelea the day enye nani kwanza alimiss akakosekana kwa mtandao wa kupatikana. Haya, watu wengi ama Wakenya wengi pia wanasuggest kwa page ya DCI wakisema DCI pia inafaa ichunguze nani? Mzee yake huyu John anaitwa John Kimani. Bado watu wanasuggest, wanapea DCI maoni kwamba wachunguze huyu mzee wa nani? Ya Wamboi. Kwa sababu kitu ambayo make sense kwa akili ya watu ni kwamba kwa nini huyu John akachukua long period kurealize ati bibi yake ako go missing? How comes unafanya kazi mbali alafu ati umekaa 3 to 4 days ama several days yenye anasema asemi exactly day yenye bibi yake aligo missing, apigi simu na hataki kujua anaendelea aje? Na mwenyewe anaelezea bibi yake alikuwa mgonjwa, huyu Wamboi anakuanga na ugonjwa ya kansa. We uko na mtu mgonjwa, unaweza pitisha siku moja bila hata kujua hali yake anaendelea aje? Hapo ndo unapata Wakenya wengi wanaambia DCI ifanye uchunguzi mpaka kwa nini? Kwa mzee, ichunguze huyu mzee wa nani kama kuna link yoyote alihusika kwa mauaji ya nani? Ya huyu bibi yake ambaye ni Jane Wamboi. Sababu DCI wamekuwa shocked, wameshika Chebet. Haya, Chebet baada ya kushikwa tunamsikia anasema nini? Ana confess tu rahisi ati aligonga Jane Wamboi na nini? Na nyundo. Na venye alimgonga na nyundo, akamchukua akamfunga nini kwa shingo, nguo yake ya Jane Wamboi mwenyewe, na akaenda akachimba shimo na akamzika na akatoka kwa scene akarudi wapi? Pale kwa apartment. Mkumbuke kwamba huyu Chebet inasemekana walimpatanga like 4 years ago akiwa very stranded, amefukuzwa kwa ploti, ameshindwa kulipa rent, anahangaika. Ndo akamchukua, hii ni mzee mwenyewe akielezea, ndo akamhurumia kwa sababu alikuwa mama mwenye shida na alikuwa anatafuta kazi. Wakamchukua kama familia, wakampea kazi ya caretaker kwa ploti yao ambayo wamejenga pale Naivasha. Na wakati walichukua wakampea kazi ya caretaker pale kwa plot yao, wakamchukua kama familia, wakaona na yenyewe we can give you another job, badala tutafute mtu mwingine, tunaweza kupatia job ingine, at least ukuwe na side hustle ingine ya ukuwe unakuja kwa wiki siku kadhaa unakuja unatufanyia usafi ni nini, hiyo ni mshahara ingine. Unaona? So mzee mwenyewe anaelezea hawajai expect kwamba Chebet inaweza fikia incident auwe nani? Auwe huyu mama. So mzee mwenyewe ana, yani statement yake inakaa ni kama yeye asuspect kama Chebet is the real killer. Asuspect yeye mwenyewe inakaa statement yake kwamba yeye anaona Chebet hawezi kuwa the serial killer. So who is the real killer mwenye aliua huyu mama? Ni nani? Sababu the way Chebet amekubali hiyo makosa haraka haraka ndio imefanya DCI wabaki in question. Ni nini kwani kumeendelea? Sababu can you imagine after yeye kufanyia mambo yote, si ati aliflew out of the scene akaenda mbali akadisappear mahali wangemtafuta. Ye alirudi wapi? Pale kwa Ile hostel ya huyu mtu ameua. Naye akaendelea na kazi yake. Akaendelea tu na kazi yake kawaida mpaka ambao DCI walikuja kumchukua. Haya, ukumbuke venye niliwaambia huyu John mwenyewe kwa statement anasema yeye alikuwa amekaa several days hakuwa ameongea na bibi yake. Alikuja kurealize bibi yake amego missing Sunday, wakati watu wa kanisa walikuwa wanafaa kukuja kukutana. Kuna wamama walikuwa wanakuja kukutana kwa boma, ndo wakafika wakapata kuna kofuli, ikabidi wampigie simu. Venye walimpigia simu yeye, kani hebu sikiza hii statement. Yeye akapiga wapi? Kwa church kuconfirm kama ako huko. Sababu hata yeye alipiga simu ati akapata ni mte, akapiga kwa church wakamwambia hakukuja. Na hapo ndo akapeana amri. Mnasikia? Akapeana amri watu kadhaa waende wang'oe nyumba mabati, waingie wamwangalie. Kwa nini angepigia na huyo maid house help, angempigia simu amuulize, na hii wiki umeenda mara ngapi nyumbani? Je, Wamboi yako sawa? Hakumpigia simu maid amuulize kitu kama hiyo. Yeye aliamurisha watu kwanza waende wafanye nini? Waingilie kwa mabati, wakaenda wakang'oa mabati, wakaingia, wakaona haya kila kitu iko sawa na hakuna mtu, wakatafuta kila mahali, hakuna kitu inakaa suspicions huko ndani, kuko tu sawa. Na hapo ndo wakarudi sasa, nani akashikwa, na venye alishikwa yeye ndo akakubali makosa saa hiyo saa hiyo. Akasema nilimuua, nilimgonga na nyundo akakufa, twende niwaonyeshe mahali nimemzika, na akawapeleka yenyewe direct mpaka nyuma ya nyumba. Yes, yeye ni suspect ama hata yeye ni muhusika, but kitu inastua watu na mwenyewe anasema ati walikosana tu kidogo, yani a little ka conflict tu kidogo, yeye akastukia amemgonga na akadedi. Na yeye kujaribu kuficha hiyo nini, akasema wacha amzike. Yani statement yake inakaa kitu simple, anasema kitu simple tu, yani hakukuwa na argument kubwa. Na hapo ndio inafanya watu wanabaki kujiuliza maswali, how kulienda aje, is it real? Eh? Hapo ndio inafanya unaona Wakenya wengi wanaenda wakicomment hapo maneno tofauti tofauti, wengine wakisema even the husband anaweza kuwa the suspect. Hiyo ni Wakenya wenyewe wanatoa hizo maoni, wanasema even husband anafaa achunguzwe. Mara ya mwisho aliongea na bibi yake nini? Je, walikuwa kwa nini mzuri? Eh? Walikuwa yani kwa tamu mzuri? Unaona? Ni nini ilipelekea yeye anakuwa ako na mgonjwa amekaa all like one week pengine, acha tuseme, because anasema several days. Several days is not 2 days. Ni siku kadhaa hakuwa ameongea na mtu wake. Hakuwa anajua anaendelea aje, na anajua huyu mtu maybe ni mgonjwa kansa, hata kama ni nurse alikuwa anajua vizuri anaendanga check up. Wewe uko na mgonjwa lazima kila siku upige simu ujue, hey, leo umeshinda aje, kumeendelea aje, ulienda clinic, nini nini, vitu kaa hizo. So yeye amekuja kurealize tu akiwa shock ati bibi amefanya nini, amedisappear. Saizi sasa Chebet ako ndani anaendelea kuinterrogatiwa, but amesimama na msimamo yake moja, nilimgonga na shoka akaanguka akakufa, nikamchukua nikamfunika na nguo zake nikamzika. Yeye anasema hivyo simple. But DCI imeanza uchunguzi proper ijue the real killer. Kama huyu Chebet alikuwa na nini? Alikuwa na allies wenye walikuwa wanamsaidia hii kufanya hii mambo yote, ama kuna mtu alimlipa afanye hiyo shughuli? Hapo sasa ndo DCI inachunguza ijue kama kuna link yoyote ya kuna third party mwenye alikuwa muhusika mkuu akatumia huyu. Anyway, we will found, tutajua tu. Thank you guys for watching. Make sure umesubscribe, umelike na umecomment hapa ndani ya BIGY TV Show. Nawapenda sana guys. Nice time. See you in the next video.